Simba Day pengine kuelekea kesho Simba Day, pengine Watanzania na wadau wa Simba na mashabiki wengine ambao pengine wako nje ya nchi, mnawaeleza nini?
ya
Kwanza kubwa zaidi, maandalizi yote yamekamilika kama mnavyoona, na kesho tunaomba mapema mashabiki wetu na wasiokuwa mashabiki, tiketi zitaanza kuuzwa saa 1 asubuhi. Kwa hiyo watu waje kwa wingi kesho. Na kesho kutakuwa na surprise kibao, kutakuwa na entertainment, na hii itakuwa kama inaweza kuwa kama ni fiesta ya Simba Fiesta. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waje kwa wingi, kuna vitu tofauti tofauti na milango yetu itakuwa wazi na tiketi zitaanza kuuzwa saa 1. Kama mwenyewe unavyoona uwanja tumetengeneza sasa hivi kila jukwaa lina sound. Kila jukwaa kuna maspika yamewekwa ya kisasa kabisa, na kila mwanachama atakayekaa sehemu tofauti atapata mziki kama kawaida, na shughuli zingine zote za burudani zitakuwepo. Na kuna surprise kibao, kuna surprise moja itatokea, haijawahi kutokea katika uwanja wa Taifa, itakuwa historia. Kwa hiyo watu waje kuangalia.
Ese, mmetisha sana. Na labda pengine kesho kunaweza kukawa na maajabu gani ukilinganisha na Simba Day zilizopita?
Ni mengi, ndio maana nakwambia kwamba watu waje kesho, watajionea wenyewe. Wahakikishe kwamba kuanzia saa 6 watu waje, lakini mlango si unafunguliwa mapema, kuanzia saa 1 asubuhi milango yote itakuwa wazi na magari yote ya tiketi yatakuwa yapo yanauza tiketi kama kawaida. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, waje waone mabadiliko, na kila mwaka sisi tunataka kuongeza kitu, kwa sababu licha kucheza mpira hapa tuna mambo mengine zaidi tunayofanya ya entertainment ambayo haijawahi kutokea kwenye Simba Days zilizopita. Kwa hiyo tunataka watu waje, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi, mnaona hata setup ya uwanja tumebadilisha kidogo. Tumebadilisha tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo kila mwaka tuna vitu tutaongeza, unaona.
Sawa, na labda tukiondoa mambo ya burudani na vitu vingine, vipi kwenye swala la game kabisa uwanjani? Simba wenyewe tunaweza kusema wamejiandaa vipi pengine?
Sisi tumejiandaa vizuri, tumefanya usajili mzuri kabisa, na hata wachezaji wetu ambao waliokuwa katika msimu uliopita wapo na ni wazuri kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa usajili tumefanya usajili uliokamilika wa kutuweza kutuingiza kwenye championship. Na kama unavyojua si Simba ni mabingwa. Tumechukua vikombe vitatu, ni mabingwa wa vitu vitatu, kuanzia bingwa wa nchi, tumechukua FA Cup na timu ya wanawake pia imeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo kesho waje na hizi nani michezo yote itakuwepo, timu zote zitakuwepo, na Simba Queen pia nao watacheza. Kwa hiyo watu waje, kuna burudani nyingi, kuna mipira mingi, watu wataona usajili wetu, watu wataweza kuiona Simba yao pendwa.
Sawa, big up sana kwenu nyinyi Simba wana wekundu wa Msimbazi, kesho hiyo ambapo tutawashuhudia katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Tunataka na nyinyi Ayo TV muwepo mapema kabisa, muwe mapema, mshirikiane na sisi.
Tutakuwepo moja kwa moja hapa mubashara kabisa.
Kuna red carpet, kuna vitu vingi tu kesho utaviona tofauti, vingine hatutaki kuvisema hapa. Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja, alafu nyie mtawapelekea wale wanaojiita peleka salamu, basi mtawapelekea salamu zao huko.
Tupo pamoja. Shukran ripota kwa nguvu Mikandaba usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa. Tumemsikia Mama Asha Baraka akitueleza kuhusu maandalizi yao wana Msimbazi hao, tunawapa big up kwao kwa Simba Day. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo, kwa ajili ya kupata update za kuanzia asubuhi hadi hapo muda utakapokwenda vizuri kabisa kuhusu Simba Day. Ungana nasi.